Okay, what's up? Mambo vipi? Naitwa Talent, welcome back to my YouTube channel. Leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia vitu vitatu vikubwa ambavyo unapaswa kuvizingatia au kujiuliza before hujaanza kumix vocal zako. Sawa eh? Na kitu cha kwanza ni nini? Kwa nini nahitaji hii plugin? Sio unaweka plugin tu, alimradi ulimuona fulani ameweka au alimradi ulishakariri kwamba ndio vitu ambavyo jinsi vinaenda, lakini kitu cha kwanza ambacho natakiwa ujiulize ni kwa nini naweka hii plugin. Sawa, do I need it? Ni kweli nahitaji hii plugin? Na ni kwa ajili ya nini nahitaji hii plugin? So swali la kwanza ambalo natakiwa ujiulize kama producer unapotaka kuanza kumix vocal zako ili kwa ajili ya kupata vocal ambazo zipo clear, lazima ujue kwa nini unahitaji hiyo plugin. Lazima uwe na specific point ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kusogeza mbele ili kuelewa ni kwa nini unahitaji hiyo plugin. So inawezekana ikawa ni reverb, inawezekana ikawa ni compressor, inawezekana ikawa ni delay, inawezekana ikawa ni EQ, inawezekana ikawa ni saturation, lakini kwa nini unahitaji? So anza kujiuliza swali, ukishapata jibu nahitaji hii kwa ajili ya nini, weka. Kitu cha pili, baada ya kuweka, je, vocal zangu zimekuwa much better zaidi? Sawa, ndio umeshajua unahitaji. Je, zimefanya vocal zako zisikike katika kile ulichokuwa unakihitaji? Nilikuwa nahitaji compressor katika vocal zangu. Je, compressor imefanya vocal zangu zisound better ama imeniharibia? Kwa lazima uelewe, lazima ujue unahitaji nini, na je, baada hicho ulichokuwa unakihitaji kukiweka kimekupa matokeo uliokuwa unayataka? Hicho ndio kitu cha pili ambacho natakiwa ujiulize. Na kitu cha tatu ambacho natakiwa ujiulize, je, najua kuitumia? Sawa, anahitaji compressor. Compressor umeridhika labda kukupa matokeo ambayo ulikuwa unayataka. Je, lakini unajua kuitumia? Do you really know how to do it? Nime compress, lakini je, unajua namna ya compress? Nime reverb, je, unajua namna ya ku reverb? Nimeweka delay, unajua namna ya kuweka delay? Nime side chain, unajua namna ya kufanya side chain? So hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uzingatie kama producer ili kusudi kupata zile vocal ambazo ziko vizuri na kumix sauti ambazo zinaweza zika fit well katika beat yako. Kwa lazima uzingatie hilo hapo. Hivyo ndio vitu vitatu ambavyo unapaswa kuzingatia kama producer, kwamba kwa nini nahitaji plugin na je, imekupa matokeo uliokuwa unataka, na kitu cha tatu, unajua kuitumia. So ukiona vyote vinakupa shida, take time ujifunze namna gani ambavyo mambo yanaenda, ili kusudi usiwe producer na mtu wa kukwama kwama pale inapofika masuala mazima ya kufanya mixing. Mimi sina ziada tu Talent, na kukumbusha kusubscribe, kulike, comment na kushare. See you at the next video. Ciao.